Bado tuko msibani hapa Manyoni Singida, na of course watu wamejitokeza kwa wingi sana kwa ajili ya kumzika msanii mkongwe Mandojo ambaye alifariki dunia, na hii ni kutokana na umaarufu ambao alikuwa nao na namna ambavyo alitangaza Manyoni. Kwa mujibu wa watu wa hapa, wamemwongelea very positive, wamemsifia namna ambavyo alikuwa akibeba Manyoni, lakini sio hivyo tu, wameongelea namna alivyokuwa akiishi na watu vizuri, tabia yake, na ndio sababu hata wao wamejitokeza kwa wingi leo kuja kumwaga na kuja kumpumzisha katika nyumba yake ya milele. Sasa nataka uone namna ambavyo wakazi wapo walivyo wengi, wamama, wanawake, wazee wamekuja kwa wingi, na ukiwauliza wanamwongelea vizuri sana, Mandojo. Hebu tazama hii video namna ambavyo watu walivyojitokeza kwa wingi.
Mheshimiwa Mbunge.
Studio subiri. Hapa sasa hivi mtaita mchele wa chakula. Nianze kuuliza wewe ulikuwa umekaa kiti gani, si ndio? Wewe kiti cha watu wamekaa huko, kwa nini sasa kama huna kitu rudi kakae kule pembeni, rudi pembeni. Tulikuwa nasema mwisho mstari ule pale, tunawafahamu wote, nyinyi mlikuwa hapa, rudini kakaeni kule. Rudi wahudumu huko, ongezeni spidi. Au wanakuja kingoja au wa pembeni pembeni hao. Hawapo kwenye mstari. Huyo kaingia pale. Yes.
Na niombe tafadhali tusikizane. Tuna nia njema, chakula kipo cha kutosha. Nitainua watu kwa utaratibu ulio mzuri. Naomba nipate binti mmoja amchukulie chakula mzee Mangula aje hapa.